Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza. Ni kwamba tunafahamu kwamba pale Konde Gang bwana hawalazi damu, hawapotezi muda, na hii hapa inaweza ikawa ndo moja kati ya collab international kutoka pande za magharibi mwa Afrika. Tunafahamu kwamba huyu hapa ni IBRAH, leo tunamzungumzia kutoka Konde Gang, yeah, the first born, yani msanii wa kwanza kabisa kusainiwa chini ya lebo ya Harmonize, inazungumzia Konde Music Worldwide. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba IBRAH bwana amepata nafasi ya kufanya international collaboration. Tunafahamu kwamba alishapata hapo awali, alifanya kazi na Roberto kutoka Zambia, lakini this time around ni kwamba IBRAH bwana amepata tena kolabo nyingine ya kimataifa kutoka upande wa Nigeria. Hawa bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshawahi kuhit kwa muda mrefu sana hapo awali, miaka kadhaa hivi iliyopita, na pia vile vile wameshawahi kufanya kazi na wasanii wakubwa sana duniani na hata hapa Afrika, kama vile kama unakumbuka vizuri walishawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini this time around ni kwamba wanafanya kazi na IBRAH, na IBRAH mwenyewe amelitangaza hilo wazi wazi kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba IBRAH bwana ameposti akiwa ameweka pale kwamba anataka kufanya kazi na wasanii hawa. Hawa hapa si wengine bali ni Bracket. Bracket ni wasanii ambao of course tunafahamu kwamba bwana Bracket walitrend sana. Ni wasanii ambao walifanya vizuri sana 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 kipindi fulani hivi, kama unakumbuka enzi fulani hivi ambapo wasanii hawa Bracket bwana walikuwa wanafanya vizuri, wanakimbiza vilivyo. Basi this time around bwana wamepata nafasi ya kufanya kazi na IBRAH kutoka pale Konde Gang. So tunasikilizia kwamba huu wimbo utakuwaje, utakuwa ni wa kuchezeka, utakuwa ni wa taratibu, utaimbwa kwa lugha zipi za Kiswahili na Kiingereza, Kiingereza kitupu au vipi? Tutafahamu zaidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda, lakini IBRAH mwenyewe bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kwamba ameandika hivi ameandika kwamba chinga mambo hayo. Ni kwamba bwana IBRAH ameposti tu pale, ni kiufupi kabisa, ameandika chinga alafu akaweka pale featuring Bracket. Kundi hili la Bracket bwana linaundwa na wasanii wawili. Ili kundi la Bracket linaundwa na wasanii wawili. Kuna jamaa anaitwa Vast Bracket pamoja na mwenzie ambaye anafahamika kwa jina la Smash Bracket. Bwana hawa ni watu ambao walishawahi kufanya vizuri sana kipindi fulani hivi miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma bwana, walikuwa ni wa moto kweli kweli, lakini mpaka sasa hivi bado wanajihusisha na kazi hizi hizi za mziki na bado watu wengi sana wanawafuatilia na bado wana mashabiki kutokana na ngoma kali ambazo wameshawahi kuziachia. Kuna baadhi ya ngoma ambazo zilitolewa na Bracket bwana bado zinaishi mpaka leo hii. So IBRAH bwana amepata nafasi ya kufanya nao kazi na yeye mwenyewe ameposti hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba East meets West. Akiwa anamaanisha kwamba mashariki wanakutana na magharibi bwana, yani East ambapo ni mashariki, meets West wanakutana na magharibi. Kwa hiyo bwana ni kwamba hivi karibuni kolabo ndo hiyo inakuja, afu akawatagi pale wasanii hao wa Bracket kwamba hivi karibuni tu watafanya nao kazi na kazi itaachiwa. So ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana, zimeonekana sehemu tofauti tofauti. Kuna pages ambazo zimeposti kuhusiana na hiyo situation, ambapo kuna page hapa ameandika kwamba are you ready kwa joint mpya kutoka kwa IBRAH TZ akiwa na mastaa wa mziki waliounda kundi la Bracket kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Vast Bracket pamoja na Smash Bracket. Get ready. It's East meets West. IBRAH ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii inaenda kuwa kolabo ya nne ya kimataifa. Bwana, hii inaenda kuwa kolabo ya nne ya kimataifa kutoka kwa Chinga baada ya Subira akiwa na Skiibii, Wawa akiwa na Joeboy na Upande akiwa na Skales. So hii ni kolabo ya nne kama nilivyokuelezea kutoka pande hizo. So ni kwamba watu wengi sana of course wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation, kwamba watu wengi sana wamefurahishwa na hicho kitendo cha IBRAH bwana kufanya kazi na wasanii kutoka Nigeria. Hii ni kolabo nyingine tena, na hii inaweza ikamsaidia pia vile vile kwa yeye IBRAH bwana kupata ile fan base ya Afrika zaidi, yani hata anaweza akapata nafasi ya kutambulika zaidi Afrika kwa sasa hivi baada ya kufanya kazi na hawa jamaa. Lakini maoni yamekuwa ni tofauti tofauti, kila mtu amekuja na maoni yake. Kwa mfano Hapa anaitwa Farida Kidoti 36 anasema kwamba sasa hao si sawa na wakina Kiuchila na mwenzie Bushoke waliochangamka, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, hii sio kimataifa, hii ni kiafrika zaidi. Bwana, maoni yao ya wadau kuhusiana na hiyo issue ya kolabo ya IBRAH na wasanii wa Bracket kutoka huko Nigeria. Lakini pia vile vile Abi Kubanga naye pia ni mmoja kati ya masupporters wakubwa sana wa Konde Gang, naye pia amepost hiyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba hiyo nyimbo ina kifafa. Kuna mwingine amesema kwamba hiyo ngoma itakuwa kali sana, nadhani itakuwa ni kama umeme. Maoni yao ya wadau. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa tumepita katika page ya IBRAH mwenyewe ambaye yeye ndo wa kwanza kabisa ku announce hii issue. Yeye ndo msanii wa kwanza kabisa ku announce hii issue, ambapo tumeona hapa kwamba hata Harmonize mwenyewe amekuja amesupport. Lakini pia vile vile kuna watu wengine hapa kama vile Official Romanisa amesema kwamba bwana, kwanza acheni tu mimi nicheke. Kuna mtu mwingine anasema na hivi hawa Bracket hivi bado wapo au ndio ili mradi tu ionekane mmefanya kazi na Wanaija? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sasco Hero Tanzania amesema kwamba bwana, huo ni unyama mwingi sana. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, habari jamani, okay. Bracket featuring Chinga hii itakuwa ni moto. Kuna mtu mwingine hapa akaja akauliza yeye kitu, huyu hapa anaitwa Kidumo 4 amesema kwamba bwana, lini EP inatoka wewe? Wameuliza, maana tunafahamu kwamba IBRAH alishatangaza kwamba ataachia EP, lakini watu wakaona kimya. Kuna mtu hapa anaitwa Aisha 112 112_TZ amesema bwana, jamani nihurumieni, mbona nimesubiri sana EP ya IBRAH mpaka leo hii kimya. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli Kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, ushatuahidi sana bwana, na wewe huna collab hata moja nje. Bwana huyu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Mrembo wa Singeli underscore amesema kwamba kiukweli tunasubiria hiyo ngoma wala hatukupingi. Kuna mtu mwingine amesema bwana, kiukweli unyama ni mwingi. Huyu jamaa amerudi tena kuandika. So ni kwamba watu wengi sana wanaonekana kama vile wanaisubiria. Kuna mtu hapa anaitwa Sam Skilled amesema kwamba bwana Chinga, hiyo kazi tunaisubiri sana. Kazi imeanza, big up sana brother. Huyu anaitwa UZ40. Kwa mtu mwingine amesema kiukweli hamna cha ajabu. Tunaona unaanza kutuboa Chinga. Kuna jamaa hapa anaitwa Octavia Gerald Godfrey Tanzania amesema kwamba bwana oya, lini ngoma inatoka mzee, mbona umeandika tu haujasema ni lini? Kuna mwingine huyu hapa anaitwa Ebi Lasco Junior amesema kwamba Chinga, endelea kupiga kazi, ushindani ni mwingi kwenye game. Bwana mambo ndo hayo, au ni maoni ya wadau tofauti tofauti. Kuna mtu hapa amesema, huyu hapa anaitwa Saidi Macvoice amesema kwamba bwana sawa dogo, watoto wa Mtwara naona mna fujo. Bwana mambo hayo, hizo ni comment tu za wadau kutoka huko Instagram baada ya IBRAH mwenyewe kutangaza kwamba anaachia kazi hivi karibuni ambayo itakuwa ni international collaboration kati yake yeye na wa Nigeria ambao wanafahamika kwa jina la Bracket. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.